Hey, mambo yanasemaje? Mambo mazuri kabisa. Wana Simba, tumekuja Bukoba kuangalia mechi. Mechi haikuwa rafiki kwetu. Kutoa draw kwetu ni sawa na kupoteza, lakini kiukweli tumeona wachezaji walivyovuja damu, lakini kiukweli kabisa jambo zuri, tumekuja tumekutana na rafiki yetu Hussein, lakini kitu ambacho hatukutarajia akatupeleka sehemu yake ya biashara, Nomits Barber Shop. Tumekuja hapa, nimekuja nimefanya huduma hapa, kiukweli nimeenjoy. Alikuwa Pasi Milioni, alikuwa Hasani Lete Mzungu, tumefanya huduma, tumeenjoy, lakini ni kubwa zaidi Hussein, kuna watu wa Mpanda huko wameburudika na huduma yake, lakini amewasogezea sasa watu wa Bukoba. Kwa hiyo niwaambie tu wakazi wote wa Bukoba, sehemu sahihi sasa. Ndugu yangu Hussein mwana Simba mwenzangu kidakidaki alikuwa anakutana na mimi na mzee wa Papasi Milioni kwenye mtandao, lakini alirizika sana jana kuonana pamoja uwanjani na alifurahi akasema mimi ni miongoni mwa watu ninaowashabikia nyinyi. Lakini tukiachilia hiyo, Simba hapa nyuma ilikuwa inatuumiza sana, lakini tumekuja kwa sasa hivi toka aje huyu kocha mzawa Juma Ramadhani Mgunda, anaona sasa mwanga, kwa sababu anajua wachezaji wale walikuwa wengi, wachezaji sio wazuri, lakini anakaa anaona igizo jipya la wachezaji, anaona kuna uafadhali, kwa sababu kocha aliyotoka mechi tano zilizopigwa zilikuwa mechi ambazo tumepoteza, lakini timu iko slow. Alikuwa anasema anapata tabu sana, na alienda mbali zaidi, akaniambia mimi, na machozi alikuwa yanamtoka, akaniambia mimi huku Simba ikifungwa nanywishwa uji chupa nzima, huku ndo utani wangu. Hiyo kitu kiliniumiza hata mimi, sijui unasemaje bwana, hii ni kweli au ulinipimia uongo wangu?
Ndugu yangu, huu ni ushahidi nikiwa na ndugu zangu hapa. Kwa kweli kwa Bukoba Simba ikifungwa nateseka sana. Maana nanyweshwa uji chupa 5.
La haula.
Vitumbua vya kutosha. Ni tabu ndugu zangu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba tukifanya vizuri tunafarijika. Ila muamini kwamba tunapofanya vibaya tunaoumia ni wengi. Hususan kama mimi naumia kweli kweli. Niko na ndugu zangu hapa nanyweshwa uji. Mpaka unajiuliza sasa kitu gani hichi jamani. Lakini mimi naombea tu kwamba Simba kwa kupitia Juma Ramadhani Mgunda naona Simba yetu inarudi. Kikubwa tu niombe kwamba viongozi wetu wa Simba wampe Mgunda muda, wampe mkataba, wamuamini. Lakini pia kama namkumbuka rais wetu Magufuli, rais wetu Mungu amtangulie na alitangulia mbele ya haki, alikuwa anasema tupende vya nyumbani. Na hivi mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuja anasema tupende vya nyumbani. Kwani ni tatizo gani tukimwamini Mgunda? Kwani tunapungukiwa nini tukimwambia Mgunda tuvushe? Kwa sababu mnakumbuka msimu wa jana ule Mgunda alituvusha.
Kweli.
Sawa? Alituvusha ndo akaja nani? Akaja Benchikha. Akaja Robertinho. Robertinho akaja kapiga piga kapiga piga. Akafanya nini? Akaondoka. Ndo akaja nani? Benchikha. Lakini amemwangalia mechi 5 zile za Benchikha. Tumeferi kabisa. Tuko chini kabisa. Lakini baada ya kushika Mgunda, unaona kabisa timu inacheza, inajituma, position inaonekana, mfumo unaonekana, timu inaonyesha ni nini inadhamiria kufanya kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba kupitia viongozi wetu wampatie Mgunda timu, wampatie angalau msimu mmoja, tutafika mbali. Angalia Mamelodi. Mamelodi mbona wamemwamini? Mzao wamempa na ana perform vizuri tu. Kushindwa au kufeli mahala ni mfumo kutokana na nini? Na timu mfumo mwingine anacheza, sababu tunashindana, lakini sio tushindwe kwa sababu ya uzembe. Na
Huyu ni mshabiki mkubwa kabisa ambaye tumekutana, ambayo yeye ni mkurugenzi mkuu wa Nomits Barber Shop. Amezungumza yale yaliyokuwa moyoni mwake, lakini kubwa zaidi utani wao wa jadi hapa ulipo ni mtu ukifungwa basi mashabiki wa Yanga na Simba, ina maana unayofungwa unakuja kunywishwa uji chupa 5 na vitumbua, yani ile inakuwa kama adhabu yako. Kwa hiyo alikuwa anaomba kwanza viongozi wamboreshe Mgunda mkataba, lakini pia wamuongezee watu. Yuko mtu mmoja nilikuwa sijamuona, yule kijana wa jana, yule nilokuwa nasema mtata, anaitwa nani?
aitwa Kajala, Madi Kajala.
Mzee wa Kenta.
Madi Kajala.
Madi Kajala jana alitoa kenta yake kuisupport, kuhakikisha msafara wa Simba kwamba unaelekea sehemu ilivyotua tu yeye kaja na kosta yake, lakini ni mtu anayeipenda Simba na ni kwa hiyo wanaomba tu maboresho yanatakiwa yawepo madogo, viongozi wafanye kila jitihada waweze kuboresha baadhi ya wachezaji, tukiamini chetu kipende wanasema chako na si kingine. Lakini licha ya hiyo, mzee wa mipasi milioni, niliona shabiki nguli kabisa ameposti anasema sasa tulikuwa tunamlaumu Benchikha, yeye kana kwamba anaona shida sio Benchikha, tunamlaumu Benchikha ambayo Benchikha hakupaswa kulaumiwa kwa yeye anavyoona, analiona kama tatizo liko wapi. Kwa hiyo anasema na huyu Mgunda tusemaje? Benchikha mechi 5, Mgunda mechi 5. Benchikha mechi 5 kapoteza zote, na nyingine kafungwa, lakini Mgunda ndani ya mechi 5 amedraw mechi 2. Draw ya kwanza dhidi ya Namungo dakika ya 90 imetokea goli, uzembe wa beki wakaweza kusawazisha. Lakini jana tumeona pira lilopigwa. Hii unasemaje? Shabiki nguli ameongea hii. Unasemaje kuhusiana na?
Kwanza namshukuru Mungu, afu kila mtu ujue na akili yake jinsi ilivyo. Vitu vingine unatakiwa hata sana kuumiza kichwa. Hivyo kwa akili hii tungekuwa na Benchikha hadi Lois, tungekuwa tayari tuko mkiani. Mgunda kaja tayari na anatupeleka na tunaona anatupeleka wapi. Benchikha alikuwa anatufelisha. Kwa hiyo yeye ndo akili yake ilipofikia hapo. Kwa uwezo ukamlazimisha. Uwezo ukamweka Benchikha hapo ukafananisha na Juma Mgunda, wana Simba watu kuelewa. Sasa hivi watu wote jimbo letu ni moja kwa Juma Mgunda Guardiola mnene. Benchikha mimi ndo nimpa jina la Baba Oluchu. Lakini nilivyoona katika ile picha ile Baba Rosa alivyokufa Benchikha nikajua hapa shughuli yake naye imekufa. Akabaki Ezri. Kwa sasa hivi tuko na Juma Mgunda Guardiola mnene. Huyo shabiki kama kaongea hivyo, kama namtakae Benchikha basi afanye anavyoweza, kama vipi basi amuoe tu aishi naye. Lakini sisi kwa Benchikha sasa hivi kushi na babuji hatuna tena nafasi.
Lakini akaenda mbali zaidi anasema kwamba Enoch Inonga Baka Varane, mnakaa mnamlaumu. Akauliza jana, je, na hii ni Inonga? Hii unasemaje kwako?
Ile ni makosa tu ya mchezaji. Inonga amekuwa anaboa sana kwa kweli kwa sasa hivi. Kwanza anacheza kwa sifa sana. Lakini lile ni kosa la Chemaron. Lengo lake alikuwa anataka kutoa mpira. Sababu bahati mbaya ikatokea vile. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo pale tulikosea, alikosea kama binadamu. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu, lakini Inonga amekuwa too much. Kimfano kama ile dabi ile, unaona kabisa kulikuwa na sababu gani ya Inonga kumchenga mtu pale, kuonyesha mbwembwe wakati Shabalala anaomba pasi. Kitendo cha kumpasia Shabalala angeanua mpira, Inonga angebaki salama, tungeendelea kuperform mpira, lakini kucheza. Lakini sasa anafanya uzembe. Yaani unamuona kabisa huyu jamaa anatafuta maumivu mwenyewe, anatafuta kuumia, anatafuta injury. Maana yake ni kwamba hana upendo na Simba kwa sasa.
Labda mimi upande wangu niseme tu, mpira ni mchezo ambayo wa hadharani, kila mtu anaona. Mpira sio daku au kombolela kusema ukajifiche. Naamini wana Simba wote, simuoni hata mwana Simba mmoja akipiga kelele kumtaka Inonga acheze. Kwa hiyo ina maana huyu mshabiki kama ana mapenzi yake na Inonga nje ya mpira basi aendelee, lakini sio kuwakwaza wana Simba. Wana Simba wamekaa wapo kimya na tunamuona kila siku Inonga yuko benchi. Kwa hiyo ina maana Juma Ramadhani Mgunda ni anafanya hivyo, yeye ndo mwalimu, amepitia madhaifu yake yote. Kama alikuwa anafanya dharau basi ajirekebishe, lakini hakuna mtu asiyompenda Inonga, anampenda, lakini makosa yamekuwa mengi. Kwangu mimi makosa ni mengi sana. Kila siku mara unaona kajivunja. Tukija mechi ya Tanzania Prison na Simba, Simba anapoteza, tuliona alijikwaa mwenyewe, tukakaa tukairudia ile clip tunaangalia huyu kajikwaaje, tukaona kajikwaa akiwa peke yake. Sasa tukaona labda lakini na kwingine kote ni hivyo hivyo. Kwa hiyo niwaambie tu baadhi ya mashabiki, matokeo kama ya jana ni matokeo ambayo yanatokea kwenye mpira. Kwa sababu gani niseme hivyo? Kwa sababu tumeangalia jana tulideserve kushinda, kupata matokeo. Tumekosa nafasi nyingi kabisa, na Fred Michael amekosa, lakini nimeangalia ana Chasambi nayo mipira mingi tumekosa, lakini kwenye mpira inatokea. Nimeona fahari sana watu wa Bukoba. Sasa naamini kabisa Kama watakosa kuja kufanya huduma hapa, basi itakuwa wanajikosea wenyewe, lakini naamini kuna wengine watakuwa hawajui, lakini wengine wanajua, lakini kupitia sisi naamini watajua. Kwa sababu naamini watu wa Mpanda huko wanajua No Mix Barber Shop ikoje. Ndugu yangu Pasi Milioni yuko hapa, lakini yuko na Hoseni. Hoseni, hivi ilikuwaje ukaamua kufanya hii biashara hii? Ulikuwa nayo muda mwingi?
Nilifikiria kwa sababu vijana wengi tunakosa ajira, nikaona sasa na mimi nisogeze ajira kwa vijana wenzangu. Ndio maana tukaona tufungue saruni ili vijana wapate ajira, lakini pia tuweze kutoa huduma iliyo nzuri kwa watu wa Bukoba.
Sawa sawa. Nadhani watu wa Mpanda wameburudika na huduma yako, lakini nini kilikufanya ufikirie sasa nije na Bukoba pia? Yaani chanzo gani ya kutoka huko mpaka kuja Bukoba? Ulikuwa na mahusiano labda una rafiki huko Bukoba unakuja au ni nini?
Naam, kiukweli ni kwamba ninao marafiki wengi sana Bukoba. Kwa hiyo ndo wakanivuta nikarudi wapi? Bukoba, ili niweze kuwapatia huduma ambayo ni huduma nzuri sana. Tunanyoa vizuri, tunazingatia engo, tunazingatia uoshaji mzuri, tunafanya scrub nzuri, yani tunatoa huduma nzuri, tunatoa kwa maharusi, tunaandaa maharusi. Kwa hiyo niliona kabisa kwamba watu wa Bukoba wanastahili huduma, ikabidi na mimi nifike ili niwapatie huduma.
Sawa sawa. Mimi binafsi kama mzalamu wa Simba nasemaje? Huwezi kuja Bukoba bila kufika No Mix Barber Shop. Mimi Mzalamu, sijui Pasi Milioni unasemaje? Naamini ulikuwa mmoja wa kupata huduma hii. Unasemaje juu ya hii?
Nimefarijika kwa sababu mimi kila Jumapili wanapendaga kwenda nikiwa Dar es Salaam sinakuaga pale Madundo. Sasa ile huduma za Madundo nimekuja kuzikuta huku No Mix Barber Shop hapa Kagera Bukoba. Wako vizuri, wako fire kweli. Yani ukifumba macho na kufumbua kama uko ndani unaweza ukaona kama uko mazingira kama sio ya nchi gani, lakini kumbe ndani ya Kagera. Nimefarijika, nimefurahi, Mas Club mambo yote yani yako vizuri kwa kweli. Nimeenjoy mzee wa mipasi milioni kakaangu.
Nimekaa mimi katika kuangalia, nimewaona wadada wanaofanya huduma. Nimemwangalia dadangu Neema, lakini nimemuona dada Nisha na wengineo kabisa wakiwa hawana kauli za kukwaza, wana lafuzi nzuri tu ya kuongea. Hii uliwahi kuiona kwingine hii?
Bukoba wakarimu. Lugha zao nzuri, huduma zao nzuri, unaona mikono yao kama sponge. Yani wako vizuri, nimeridhika, nimefurahi sana kakaangu.
Kwa hiyo hapo uko burudani kabisa.
Bulbul sana.
Naamini unaanza safari sasa kuelekea Dodoma. Naamini kuna mechi tena tarehe 16 dhidi ya Dodoma Mji.
Target yetu ni kumuomba Mungu tupate matokeo sahihi. Mchezo wa mpira wa matokeo ya kikatili kama jana tulivyoona, tumepata matokeo ya sare kwa sababu kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Lakini Kagera kama Kagera sio leo sisi kuja kutusumbua. Hata watani zetu juzi kati tumeona walivyokuja hapa. Papa tupapatu sare tena ile ya bila bila, na nakumbuka Chiro alipata goli lakini ndio hivyo ikawa sio goli. Kwa hiyo Kagera hatujai kuja hata mwaka mmoja mechi ikawa nyepesi kivile. Namshukuru Mungu kwa kutupa pointi moja japo sio rafiki. Nategemea tukienda Dodoma kwa nguvu zake Mungu tutapata alama tatu, tutakaa ile kisawa sawa.
Hasa nilete mzungu, naona burudani, uso unawaka. Radio call yako sijaiona iko wapi? Na hapa ipo.
Na ona nilikuwa hapa nafanya skabu ya kutisha sana. Naona nimerudi nimekuwa kijana.
Au sio?
Asa nawaka
Naona safari yako utaianza vizuri sasa.
vizuri kabisa huku nikiwa nawaka, sababu nilifanya klabu ya kutosha kabisa. Hapa ni hatari, waje tu.
Au sio?
Waje pale.
Niwaambie tu wakazi wa Bukoba, ukija hapa sehemu inaitwa Kengele Tatu utaona No Mix Barber Shop. Ukija hapa utapata huduma yoyote unayotaka. Unaweza kukaa miguu yako labda ina magaga magaga na nini. Hapa kila huduma inatolewa. Kwa hiyo ukija hapa utauliza hapa hapa unachokitaka wewe. Huwezi kukaa na bodi yako iko ovyo nini sijui. Ukija hapa utapata chochote. Kwa hiyo mimi nishukuru Mungu kwa kile tulichokipata, lakini pia nishukuru Mungu kwa kile tulichokosea. Wana Simba Huseni, sisi tunatoka sasa hivi tunaondoka zetu Dodoma. Kwa hiyo tunaomba mbaki salama, naamini tutakumbukana sana siku tutakapokuja hapa.
Pamoja pamoja. No mix, no mix.
Hii itakuwa sehemu ya kwanza kufika kama sehemu ya familia yetu.
Na. Naam.
Asante sana.
No mix pamoja pamoja.
Naam.